Habari gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize na Director Ken bana. Director Ken bana, inavyosemekana ni kwamba Director Ken bana kachukuliwa na Harmonize, yani kachukuliwa na Harmonize bana baada ya muda mrefu kupotea kwenye game, yani kuachana na hizi issue. Lakini Mwijaku bana alikuja na alisema kipindi cha nyuma kuwa Director Ken bana alivyoachana na Wasafi ni kwa sababu Diamond bana alitembea na mke wa Director Ken, lakini wengine walizungumza ya kwamba wengine walisema alitoka pale sababu alikula pesa ya kampuni pasipo kumshirikisha Diamond, kama Diamond alikula pesa ya kampuni pasipo kumshirikisha Diamond. Lakini wengine wakazungumza ya kwamba alitoka pale kwa sababu alianza kuwa na kiburi, alianza kuwa na kiburi ndicho kilichomfanya kutoka pale Usafini. Lakini baada ya kutoka pale Ken alikuwa kimya, hataki kabisa kujihusisha na mitandao ya kijamii. Unaona, alikaa kimya kwa muda mrefu sana, na watu wakaanza kujiuliza Director Ken vipi? Lakini wengine walisema ya kwamba Director Ken bana ameanza kushuti matangazo, yani alianza kushuti matangazo, lakini wengine walisema alianza kushuti movie. Unaona bana, lakini bana tunafahamu bana Harmonize Marioo amemshirikisha Harmonize kwenye nyimbo yao inaitwa Naogopa bana. Harmonize kaposti picha wakiwa location na kusema video done. Video imekamilika, yani video done, video imekamilika bana. Na akasema ya kwamba, akaanza kusema ya kwamba akawauliza mashabiki video hiyo itoke lini, lakini cha kushangaza video done, video imekamilika na kuwauliza mashabiki video itoke lini. Lakini cha kushangaza watu walichoanza kujiuliza maswali mengi, watu wamezungumza maswali mengi, vipi Harmonize kamchukua Director Ken au la hasha? Unaona, lakini cha kushangaza watu wengi wakaanza kujiuliza maswali mengi, video hiyo imeshutiwa na Director Ken, yani video hiyo bana ya Marioo na Harmonize imeshutiwa na Director Ken. Unaona, kwa mara ya kwanza toka Harmonize atoke Usafini, atoke Wasafi pale, Director Ken anashuti naye, yani kwa mara ya kwanza bana anatoka pale Usafini ndo Director Ken anashuti naye. Lakini bana ikumbukwe kwamba Harmonize alizungumza ya kwamba yeye ndo alimleta pale Usafini na kuanzisha kampuni itwayo Zoom na vifaa vingine ambavyo alinunua pale. Lakini baada ya yeye kutoka pale akatoa hisa zake pale, ikabaki chini ya Diamond kama Diamond. Mtu nafahamu ya kwamba aliwahi kufanya kazi katika kampuni ya Zoom Production iliyo chini ya Diamond Platnumz. Director Ken alikuwa mshikaji wake sana alikuwa ni Harmonize. Alieleza kuwa yeye ndiye aliyemtafuta Ken ili afanye naye kazi. Yaani yeye ndo kipindi hicho yupo Usafini ndo alimtafuta Director Ken wafanye naye kazi, yani wafanye naye kazi ndo alimleta pale Usafini. Lakini unaona baada ya Harmonize kuondoka WCB, Ken alibaki akiendelea na kufanya kazi na Diamond, alibaki akiendelea kufanya kazi na Diamond. Lakini baada ya muda Ken inaelezwa walishindwana na Diamond na Ken kuanza kufanya kazi mwenyewe. Unaona, walishindana bana na Mondi kama na Mondi, lakini Ken aliamua kuanza kufanya kazi kama yeye kama yeye yeye kama yeye, akatoka kwenye kampuni ya Zoom Production. Ikumbuke kuwa Ken aliwahi kusema kwamba yeye ni mmoja wa wamiliki wa Zoom Production akishirikiana na Diamond, lakini pia Harmonize aliwahi kusema pia na yeye ana hisa pale kwenye kampuni hiyo ya Zoom. Kwa wawili hawa bana walikuwa na wenyewe wana hisa zao pale kwenye kampuni ya Zoom wakishirikiana na Mondi kama Mondi. Mnaona, mwisho wa siku wote waliondoka na kumwachia Diamond kampuni ya Zoom. Sasa katika video ya Marioo aliyemshirikisha Harmonize Naogopa, wameonekana wote baada ya kuwa Harmonize kuposti picha ile bana. Unaona Director Ken anafanya kazi na Marioo. Hii ni ngoma ya pili baada ya kufanya Bia Tamu, lakini kwa Harmonize toka atoke Usafini, toka atoke pale kwa Wasafi, kwenye viunga vya Wasafi hajawahi kufanya naye kazi.
Hii ndo kazi yake ya mara ya kwanza toka atoke pale Usafini bana. Director Ken bana, inavyosemekana kuwa Harmonize bana kamchukua Harmonize, yani kamchukua na kuanza kufanya naye kazi rasmi. Sasa hivi Harmonize na Director Ken wanataka kuanzisha kitu chao, yani wanataka kuanzisha kampuni ambayo ni nyingine bana, ambayo tofauti na Zoom waliomwachia Diamond Platnumz bana. Director Ken bana sasa hivi yuko kwa Konde Gang bana. Pale Usafini ngoma imeanza kubomoka, ngoma imeanza kubomoka baada ya siku ya hivi karibuni tu Harmonize nani Rayvanny naye kutangaza kutoka pale, unaona, kutoka kwenye bio yake pale kutoa Wasafi na kubaki kuwa kama yeye kama yeye, unaona. Naye Director Ken ametoka Usafini akaenda kwa Harmonize, unaona ngoma inaanza kubomoka pale. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Wasafi Online, hiyo ndio nilikuwa nimekuletea issues zilizo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama huja subscribe channel yetu, usubscribe ili kupata taarifa kwa wingi zaidi. Lakini comment chini ya hiyo video hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Director Ken, Konde Gang bana, asante.